Jeshi la Iraq limeanzisha operesheni kubwa kabisa ya kijeshi mjini Mosul kukomboa mji huo kutoka kwa wanamgambo wa kundi la Dola la Kiislamu IS. Jeshi linashirikiana na wapiganaji wa Kikurdi na wa Kishia katika operesheni hiyo ambayo Umoja wa Mataifa umeonya huenda ikasababisha mzozo mkubwa wa kibinadamu. Maelfu ya raia wameondoka Mosul kabla ya operesheni hiyo. Donald Trump amedai uchaguzi wa urais nchini Marekani unakumbwa na udanganyifu mkubwa na kuvishutumu vyombo vya habari kwa kuripoti habari za kizushi dhidi yake na kumpendelea mpinzani wake Hillary Clinton ambaye anaongoza kwa umaarufu kwa alama 7 kabla ya uchaguzi mkuu Novemba tarehe 8. Wasichana 21 wa shule ya upili ya Chibok walioachiwa huru wiki iliyopita na waasi wa Boko Haram nchini Nigeria wameunganishwa tena na familia zao. Hisia na machozi ya furaha vilishuhudiwa kati ya wasichana hao na wazazi wao katika sherehe zilizofanywa mjini Abuja kuwakutanisha wasichana hao na wapendwa wao. Wasichana wengine bado wanazuiwa na Boko Haram. Nchi zinazoinukia zaidi kiuchumi zijulikanazo kama BRICS zinakutana mjini Goa, India. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametaka matatizo ya kiuchumi duniani kuangaziwa kwa undani. Viongozi waliohudhuria mkutano huo pia walijadili usalama, ugaidi na ushirikiano kati yao. Na kiongozi wa waasi wa Sudan Kusini Riek Machar ameshutumiwa na jeshi la nchi hiyo kwa mashambulizi yaliyozuka upya katika jimbo la Malakal mwishoni mwa wiki ambapo waasi 50 na wanajeshi 8 waliuawa. Mzozo kati ya Machar na Rais Salva Kiir umesababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe Sudan Kusini. Machar yuko Afrika Kusini kwa matibabu.